Baada ya kuelewa kwa kina zaidi dhana ya migogoro, hebu sasa tuelezee maana yake kwa ufasaha zaidi. Migogoro kazini inaweza kumaanisha hali ya kutoelewana, kutofautiana au kushindana kati ya watu ndani ya mazingira ya kazi. Inaweza kuwa hali ya mvutano wa kimawazo au misimamo. Kwa mfano, mtu mmoja anaweza kawa anataka jambo fulani lifanyike kwa njia moja na mwingine akawa anakataa na anataka jambo lifanyike kwa namna tofauti. Inaweza kuwa hali ya kimaslahi. Kwa mfano, mtu anapigania cheo au nyongeza ya mshahara na mwingine akawa analipinga hilo. Hali hii inaweza kuibuka kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuwa na malengo yasiyolingana, maslahi yanayopingana au mitazamo tofauti tofauti ya jinsi ya kuendea mambo fulani fulani. Kwa maneno mengine, migogoro inaweza kuwa hali inayojitokeza pale ambapo wafanyakazi au viongozi wanakuwa na msuguano wa kimawazo, misimamo au hata njia za kufanya kazi. Na mvutano huu unaweza kuleta hali ya kutoelewana, hisia hasi na kushuka kwa morali ya kazi. Mfano wa hali hii inaweza kusababishwa na kukosekana kwa mgawanyo sawa majukumu mbalimbali katika eneo la kazi. Uongozi ukatambua hilo na usichukue hatua yoyote, kitu ambacho mwisho wa siku kinaweza kuleta mivutano. Kadhalika, inaweza kuwa miongoni mwa viongozi wawili ambao wanashindana katika mbinu za uongozi, huku kila mmoja akitaka kuonekana bora zaidi ya mwenzake, hali ambayo mwisho wa siku inaweza kuwa sababu ya migogoro kati yao. Kwa hiyo maana hii ya migogoro inatupa picha kwamba migogoro ni hali ya mvutano wa kimawazo au kimaslahi, na huwa inatokea pale ambapo malengo, njia au mitazamo ya watu inapotofautiana. Na hali hii inaweza kuathiri utendaji wa kazi na hata afya ya mahusiano kazini. Katika taaluma ya usimamizi wa rasilimali watu, kwa maana ya human resource management na sayansi ya jamii, migogoro inafafanuliwa kama hali ambapo pande mbili au zaidi zinakuwa kwenye mvutano wa kugombania au kulinda maslahi yao. Na migogoro inaweza kuwa katika namna tatu. Namna ya kwanza ni migogoro ya mtu binafsi, kwa maana ya intrapersonal conflicts, yani mtu mwenyewe anakuwa anapambana na hisia au matarajio tofauti ndani yake. Namna ya pili ni migogoro baina ya watu, yani interpersonal conflicts, kwa maana ya kwamba mtu mmoja na mwingine wanakuwa wanapingana kutokana na sababu mbalimbali. Namna ya tatu ni migogoro ya makundi au intergroup conflicts, ambayo hutokea pale ambapo makundi mawili au zaidi kazini yanapokuwa na ukinzani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba maana ya migogoro ni hali ya mvutano au msuguano unaotokea kazini kutokana na tofauti za malengo, maslahi au mitazamo. Na hii inaweza kutokea kati ya mtu mmoja na mwingine, mtu na kundi, au kati ya makundi mawili au zaidi. Mwisho wa siku, kama migogoro haitashughulikiwa kwa usahihi, basi inaweza kuleta madhara ikiwemo kudumaza utendaji, kuathiri mawasiliano na hata kubomoa mshikamano kati ya wafanyakazi.